Bila shaka ni Ali Mkwana huyo akiondoka hewani na kibao chake Zaidi na Zaidi, kibao ambacho kinatufikisha dakika 15 zikiwa zimesalia kuweza kutimia mwendo wa saa 10. Bila shaka ni wakati ambao tunaweza kujumuika pamoja kuweza kusikia Mwenyezi Mungu alichokuwa akiandaa kwa ajili ya nafsi zetu, kile ambacho Mwenyezi Mungu ameandaa Ijumaa hii leo. Najua unajipanga kuelekea kwa weekend. Jumuika tu nami ili tukaweze kujua yale Mwenyezi Mungu aliyoyaandaa mchana huu wa leo. Tukaendelea kumfahamu huyu Yesu zaidi na zaidi. Ndilo tamanio langu mchana huu wa leo mahali popote ulipo. Na labda tunaweza tukaenda tu direct kwa our conversation ama kwa himizo letu siku hii ya leo ya kwamba ushawahi jaribu kuadvise mtu na ukajiona maybe your opinion doesn't matter whatsoever. Yaani unamwambia mtu jambo so that ajaribu kujengeka, lakini ni kama ambaye your opinion doesn't matter in their life. I know I'm speaking to someone today. Maybe uko pale umejaribu kuchangia kwa njia moja ama nyingine, hata wakati mwingine ili wakaweze kuona mchango wako katika ile kampuni, pale nyumbani, labda katika zile family gathering. They don't care whether you show up or not, but I'm very much sure there is something that you are adding in that family. Ushawahi jiangalia na uangalie mtu mwingine ukajiona haufai, like you don't have anything to add in their lives. Maybe una mshahara mkubwa ukamdharau huyu mwenye mshahara mdogo na ukaona you have nothing to offer. Angalia pale kwenye mikutano, haswa pale kazini, wewe ukikosekana hakuna jambo litaenda kombo. They feel you have nothing to offer. In fact, hawata notice kama ulikuwa kwa meeting ama haukuwa. Angalia zile family gathering, jinsi nilivyokuwa nimekwambia hapo awali ya kwamba hata usipo show up hakuna litakalokosa kufanyika. Whether you show up or not, everything itaendelea tu as any normal tu, kila kitu kitaenda tu sawa. Naomba leo tusemezane, maybe umeambiwa maneno hayo and you feel like okay, your opinion does not matter anytime. And sometimes Mungu anaruhusu mtu mwingine taa yake ing'are kuliko ile yako. Lakini kuna venye pia Mungu amekupangia jinsi ya kufanya ili taa kubwa pia iweze kung'aa. Yaani kupitia kwako wewe, yule mwenye taa kubwa pia anang'ara kupitia kwako. Umenishika hapo kweli msikilizaji, kwamba kama taa yako inang'aa pale kazini, labda mahali popote pale unaposhughulika ama unapata ya kwamba unajumuika na wengine ili kuweza kufanikisha jukumu fulani, unapata ile jukumu litang'aa zaidi utakaposhirikiana na wale wadogo. Nyota yako ndogo ukishirikiana na ile nyota yako kubwa, bila shaka itang'aa zaidi. So wewe mwenye nyota kubwa pia jishushe, jishushe jamani, wakati mwingine jishushe tu. Angalia, nisikupigie story nyingi sana. Twende pale katika kitabu cha Waamuzi 16. Tuangalie kile kifo cha Samsoni, Judges chapter number 16 from verses number 23. Utaniwia radhi kidogo, niko na Biblia ya Kiingereza leo hii. Angalia, kijana aliyekuwa akimuongoza hatuambiwi hata jina lake. A very instrumental figure ni huyo kijana. Mchango wake ulikuwa mdogo sana, lakini mchango huo ulikuwa wa manufaa mengi katika wito wa Samsoni. Kijana hata jina lake hatulijui. Ni jamaa tu aliangukia, lakini alikuwa wa mafao makuu sana haswa kwa maisha ya Samsoni. Na mchana wa leo mpendwa, tuelezane ya kwamba sio sote twaweza kuwa Samsoni. And in fact watu wanamuona Samsoni, wewe hawakujui. People, they are seeing Samson and they are not seeing you. Watu wanaona jina la kampuni, hawakuoni wewe. Watu wanaona maybe wale macelebs, lakini bado hawajakunotice. Naomba nikufahamishe ya kwamba Mwenyezi Mungu anakusaidia wewe ili nyota zingine zing'are. So usijidharau pale, si lazima uwe Samsoni. Okay, ni muhimu kuwa Samsoni, lakini si lazima tunapandwa sehemu tofauti tofauti, mahali tofauti tofauti, ili Mungu, yani pale ambapo Mwenyezi Mungu ameruhusu, ili Mungu akaweze kutukuka. Yaani uwe hapo, kuna kitu kikubwa unafanya.
Na labda wewe huja notice kuna kitu kikubwa ambacho unakifanya kwa hiyo kampuni, una kitu kikubwa unachokifanya katika huduma yako, una kitu kikubwa unachokifanya ukiwa pale shuleni, labda wewe ni mwanafunzi. Endelea kuwa mwaminifu kwa hicho unachokifanya mpendwa. Angalia, iwapo Mwenyezi Mungu alimsubiri konokono afike kwenye safina ya Nuhu, mbona kwako basi uone umechelewa? Kumbuka, ili kumaliza wa kwanza lazima kwanza umalize. Na usichoke, maana siku moja ndoto yako itatimia. Siku zote maombi yako Mwenyezi Mungu atayasikia. Usidharau mwanzo wa jambo. Kumbuka hata maua unayoyaona yakipendeza kule nje, wakati mmoja ilikuwa tu mbegu. Na yule mtaalam katika afisi fulani, wakati mmoja alikuwa tu kurutu, alikuwa new intern. Angalia, nikupeleke pale mbugani. Unamwona yule simba, wakati mmoja alikuwa shible. Haijalishi mpendwa, the state that you are today. Maybe they are just seeing you as an intern. Maybe they are just seeing you as just a new employer. You are not even aware of how the company is, of how things are going on in that company. But let me tell you, God is here and He is encouraging us today that you know what, usijidharau. No matter how the start is, no matter how you have started that season, but in due course indeed God shall come and He will provide for you. Na maybe uko pale labda hauja subscribe katika channel hii yetu ya Pheisal Media, basi naomba nikuhimize ili ukaweze kufanya hivi, ukasubscribe ili wakati wote tutapokuwa tunaweka himizo zetu za kila siku, basi utakuwa wa kwanza kuhimizika. Mwenyezi Mungu akubariki hadi wakati mwingine tena. Naitwa Festo Mdogo, the last one.